La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Kwa neema ya Mungu tumeifikia Dominika 28 ya mwaka wa kawaida A wa Kanisa, na masomo yanayotuongoza katika Dominika hii, la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 25 aya ya 6 hadi ya 10, somo la pili la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 12 hadi ya 14 na aya ya 19 hadi ya 20, na hatimaye Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 14. Karibu usikilize masomo na tafakari yake.
Somo la kitabu cha nabii Isaya sura ni ya 25 aya ni ya 6 mpaka ile aya ya 10. Katika mlima huu Bwana wa majeshi atafanya mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Naam, Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kuufurahia wokovu wake. Kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ni ya 4 aya ni ya 12 mpaka ile aya ya 14 na ile aya ya 19 mpaka ile aya ya 20. Ndugu zangu, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vitu na kupungukiwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vema mliposhirikiana nami katika dhiki yangu, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake na katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Haleluya, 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 haleluya,
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Mathayo sura 22 aya ya kwanza hadi ya 14. Yesu alijibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi hii tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka, wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo.
Mpendwa katika Kristo, kwa kuwa maisha ya mwanadamu yanaeleweka chanzo chake, nyenzo, mapito, changamoto, hatima au lengo lake, jitihada za kuishi upya wa maisha kadri ya matakwa ya Mungu zilipaswa kuwa bayana na zilipaswa hata kufanyika kwa moyo, kwa hiari kubwa zaidi. Lakini kiuhalisia maisha ya mwanadamu leo yanadhihirisha tofauti kabisa na ukweli huo. Neno la Mungu la Dominika hii ya 28 ya mwaka A wa Kanisa linatukumbusha hiyo nia thabiti ya Mungu kutuandalia karamu, kutupokea karamuni, na linaonyesha hata changamoto za nyakati zetu, na hatimaye linatupatia hata mfano bora, mfano unaoweza kutusaidia kuishi upya katika Kristo Yesu. Tukianza na somo la kwanza la kitabu cha Nabii Isaya sura 25 aya 6 hadi ya 10, kwa kweli somo hili linatueleza kuwa Mungu anaandaa karamu kwa ajili yetu. Ikumbukwe kuwa nyakati za kale ni wafalme tu ndio waliomudu kuandaa karamu. Waliziandaa karamu kwa sababu za kisiasa, na hivyo waliwaalika watu kwa lengo hilo. Waliwaalika watu waliotarajia kuanzisha nao ushirika au kwa Kiingereza alliance, au kwa lengo la kuimarisha mshikamano uliokuwako tangu hapo awali. Na hivyo karamu zilizoshamili zilikuwa ni za kusherekea pia ushindi dhidi ya maadui, kama vile ambavyo tunavyoweza kusoma katika kitabu cha Nabii Esta sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 8, hata kitabu cha Nabii Danieli sura ya 5. Mungu anasema nabii ni kama mfalme mkubwa, anapenda kusherekea ushindi mkubwa, na kwa ajili hii anaandaa sikukuu kubwa, karamu stahiki kwa himaya kubwa. Hata hivyo, vielelezo ambavyo kwavyo karamu yafafanuliwa vinashangaza mawazo ya watu waliozoea kula mara moja tu kwa siku wanaoalikwa katika karamu. Itakuwa karamu ya chakula kingi na kizuri, chenye divai bora, yenye kila ladha ya nyama. Isaya sura 25 aya 6. Tena nani ataalikwa? Wataalikwa watu wote duniani, sio tu wale wa pekee wa kuanzisha nao mshikamano au wale ambao tayari walikuwa marafiki. Katika karamu hii wanaalikwa hata maadui, wale waliochukiana, wale waliopigana kati yao, na tena eti wanaketi katika meza moja. Hii ni ajabu kubwa ya karamu hii inayoandaliwa na Bwana. Na adui gani aliyepigwa? Kifo ndicho kimepigwa, anatushangaza Nabii Isaya. Bwana ataharibu kifo kwa milele. Bwana Mungu, yaani Yahweh, atafutilia mbali machozi ya kila shavu. Isaya sura 25 aya ya 8. Ni kifo lakini cha aina gani kinazungumziwa hapa na Nabii Isaya? Hakika sio kifo yabisi, yaani cha mwili au kwa Kiingereza physical death, bali ni yale yote ambayo kwetu ni kama kifo. Inaweza kuwa kutoona maana katika maisha, kuchekwa, kushindwa, uchungu na huzuni, njaa, ugonjwa, kutengwa. Hivyo yale yote yasiyostawisha maisha yatafutwa, yataangamizwa. Nabii anazungumza bayana juu ya nyakati za kimasia. Kwanza ajapo Masia, kila hali ya kifo itageuzwa na hali mpya itakuwaje? Kutakuwa na vicheko, anasema Isaya. Kutakuwa na furaha kwa watu wote. Itakuwa wakati wa kusherekea karamu ya mfalme. Nia na ahadi hii ya Mungu inaonekana hata katika Injili ya leo, Mathayo sura 22 aya kwanza hadi ya 14, japo inaongeza hata changamoto kutoka upande wa wanadamu. Katika mfano tuliousikia, ufalme wa Mungu ni kama karamu ambayo inaandaliwa kwa ajili ya tukio kubwa. Mfalme mkuu ni Mungu, anaandaa sikukuu kwa ajili ya mwanaye Yesu. Bibi harusi ni wanadamu au kanisa.
Kibinadamu tukiwaza chuki yote, vita, ukosefu haki, machozi yote ya wanaokandamizwa na wasio na hatia, hakika hatuwezi kuwa na motomoto au hamu kubwa na bibi harusi au karamu inayoandaliwa. Bali Kristo anampenda bi harusi vivyo hivyo, pamoja na hizo changamoto zote. Pendo lake litamgeuza bibi harusi na litamfanya mzuri. Hayo ndiyo ni matumaini yanayosimuliwa. Ni tofauti ya namna gani kati ya pendo la Mungu na letu? Binadamu tunawapenda watu wakati wakiwa wema, wakitutendea yanayotuvutia. Lakini Bwana anawapenda watu hata wakati ambapo ni waovu, hata ambapo wana shingo ngumu, wana kiburi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni pendo lake ndilo litakalowafanya wema. Karamu inawakilisha furaha ya wakati wa kimasia. Wale watendao matakwa ya Mungu wataonja au watang'amua kweli furaha ya kweli. Katika somo la kwanza, nabii alieleza kwamba Mungu ataandaa karamu kusherekea ushindi dhidi ya kifo. Pasaka ilikuwa wakati wa ushindi, siku ambayo Mungu na kanisa walioana kwa namna ya kutoachana. Majonzi na kukata tamaa hayana maana tena, yaani kifo kimetekwa. Je, mafundisho yetu ya leo yanaamsha furaha kwa wasikilizaji wetu? Kama hayaamshi, lazima tuliangalie vema hilo, kwa sababu kutakuwa na kitu kinachokosekana katika mafundisho yetu yanayohusu ufalme wa Mungu ambao ni karamu iliyoshiba, karamu iliyo nono. Hii ni kwa sababu neno Injili lamaanisha utangazaji wa furaha, habari kubwa. Na Wakristo wanapoondoka vyumba vya sala au chapels na makanisani, wanaonesha, wanaangaza furaha au wanaonekana kuwa na huzuni? Kama ni furaha, basi kweli neno limewakolea moyoni mwao. Kama ni huzuni, basi labda iwe ni huzuni ya kwenda kukabiliana na makosa yao na kasoro zao za kibinadamu, hapo sawa. Lakini kama ni huzuni kwa sababu neno halijawakolea, neno halijawaingia moyoni, basi hapo kuna jambo la kurekebisha, kwa sababu neno linahusu mwaliko kwenye ufalme wa Mungu. Watumishi wanaotoa mialiko juu ya karamu wanaweza kugawanywa katika makundi matatu. Makundi mawili ya kwanza wanaowakilisha manabii wa Agano la Kale hadi kwa Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji aliyekuwa na wajibu wa kuiandaa Israeli kumpokea Masia. Kundi la tatu kwa kweli linawakilisha mitume na sisi sote wa nyakati hizi. Wageni waliokusanywa barabarani na sehemu ya soko, wema kwa wabaya, wasafi au wachafu, bila tofauti, ni watu wa kutoka dunia yote. Na hapo kwa mara nyingine tuna mada pendevu kwa Mathayo kwamba kanisa, watu wa Mungu, limeundwa na watu wa aina zote mbili, wanaostahili na wasiostahili. Ngano njema imechanganyikana na magugu. Hiyo ndiyo ni lugha ya Mathayo. Mfano huu ni mwaliko kwetu kufungua mioyo yetu kwa maskini, waliotengwa, waliokataliwa na wote wale wanaofikiri kuwa wanastahili kualikwa hawataingia katika ufalme huo. Maskini wanaotambua kuwa pendo la Mungu kwao ni zawadi tu 100%, wao wanapokea zawadi yake kwa furaha na ndiyo wanaufurahia ufalme huo. Na sasa tuangalie sehemu ya pili ya simulizi la Injili hiyo ya Mathayo, yaani Mathayo sura ya 22 aya ya 11 hadi ya 13. Je, sio ngumu ukilinganisha na mada ya kwanza? Sehemu ya pili ya simulizi haipingani na ya kwanza. Kwa nini kushangaa kama wengine hawana vazi harusi? Kwani ni wageni waliotoka mashambani, barabarani na sehemu za sokoni. Wangewezaje kuvaa kitanashati? Tutawezaje kupatanisha ukarimu wa mfalme kwa maskini na kile anachowafanyia baadaye cha kuwatoa ukumbini kwa sababu hawana vazi la harusi? Kwa kasoro hiyo ndogo anawatendea kwa ukatili. Kwa nini? Basi huu ni mfano mwingine, mpendwa msikilizaji, ambao Mathayo anauweka sambamba na ule wa kwanza. Una ujumbe wake.
Wale wanaopokea mwaliko wa kuingia katika ufalme wa Mungu lazima wakubali mantiki yake, yaani ya mwaliko wa ufalme wenyewe, namna yake ya kuwaza. Ikiwa hawataipokea namna yake, basi wanafanana na wale waliokataa mwaliko hapo mwanzo. Mara nyingi Agano Jipya linalinganisha maisha mapya ya Wakristo wapya na kuvaa vazi jipya siku ya ubatizo. Bali licha ya sakramenti, ni muhimu pia kujiheshimu ipasavyo, yaani kadiri ya hali mpya mtu anayoipokea anapaswa kuishi. Haifai kuendelea kuvaa vazi la kale lenye viraka vya uzinzi, wizi, wake wengi au ulevi. Juu ya adhabu inayotolewa kwa mtu aliyekosa vazi la harusi, hata hiyo ni namna husika ya kuzungumza ya Mathayo. Mathayo anatumia semi kama kugeukia giza, Mathayo sura ya 8 aya 12, sura ya 23 aya 30, na ambako kutakuwa na kilio na kusaga meno, Mathayo sura ya 13 aya 42 hadi 45 na sura ya 24 aya ya 51 na kuendelea. Mathayo anaandika kwa ajili ya Wayahudi waliozoea kugombezwa, kulaumiwa na wahubiri wao kwa kutumia misemo ya namna hii na hasa manabii. Mathayo anatueleza kwamba Wakristo lazima wavae namna mpya ya kufikiri kama vazi jipya la wana wa ufalme. Ubatizo peke yake hautoshi. Kinachotakiwa ni maisha yanayoendana na ahadi hizo za ubatizo. Ikumbukwe kuwa hapa Yesu hazungumzii juu ya wale watakaoingia paradiso au wale watakaoachwa nje. Anatuangalisha juu ya hatari ya kusema ndiyo na kisha kutotenda ipasavyo. Tunaweza kutumia namna inayofanana. Kwa mfano, tunasema kati ya watu 20 waliobatizwa ni mmoja tu au wawili wamebadili maisha yao. Hatuwalaani wengine, bali tunapenda tu kutikisa mambo kiasi na kuwakumbusha kwamba masharti ya Injili ni ya kupewa uzito unaostahili katika maisha yetu. Na hatimaye tutafakari waraka kwa Wafilipi sura ya 4 aya 12 hadi 14 na aya 19 hadi ya 20. Tunatambua kwamba katika kipengele hiki kwa kweli tunahitimisha usomaji wa waraka kwa Wafilipi tuliosoma Jumapili mbili zilizopita. Maneno machache yanayogusa moyo ya leo yanadhihirisha vionjo vilivyomuunganisha Paulo na jumuiya ya Filipi. Paulo anaandika toka gerezani Efeso, na ndiyo kwanza amepo